Mwaka 2021 taifa la Tanganyika linapoadhimisha miaka 60 ya uhuru. Wilaya ya Magu ni moja ya wilaya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imepatiwa fedha kwa ajili ya kupambana na changamoto ya upungufu wa vyumba vya madarasa, na fedha shilingi bilioni 2.46 zimewezesha ujenzi wa vyumba vya madarasa 123. Salum Kalli ni mkuu wa wilaya ya Magu, ametangaza rasmi kwamba vyumba vya madarasa vimekamilika na vitakabidhiwa kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel ifikapo Disemba 29 mwaka 2021. 21 tutakukumbuka.
Kati ya shule ambazo tuliletewa fedha bilioni 2 milioni 460 katika wilaya yetu ya Magu na kujenga madarasa 123. Haya ni madarasa mojawapo ambapo kwa shule hii ya Magu Sekondari yako madarasa matano. Madarasa haya kama unavyoyaona karibu yamekamilika kwa 99%. Tunasubiri wafunge milango. Lakini unaweza kuiona ubora wa shule hii. Shule hii ndio imebeba dhima ya wilaya hii, Magu Sekondari, ambayo ina kidato cha kwanza mpaka cha sita. Lakini leo tumekuja kukava madarasa matano kwa mara moja. Kati ya shule tulizonazo za sekondari za serikali ziko 26 katika wilaya yetu ya Magu. Zote zinajengwa, zina madarasa. Naweza kuona kazi na nyinyi mnajionea kazi nzuri. Kwa kweli utekelezaji umekwenda vizuri kwa 98%. Wakimaliza kufunga milango wananikabidhi. Na mimi mkuu wa mkoa wa Mwanza Engineer Robert Gabriel, kama Mwenyezi Mungu akitujalia afya njema, Jumanne ijayo nataka nimkabidhi madarasa haya yote yakiwa yamekamilika 123. Haya ndio kielelezo katika madarasa tulionao 123 katika wilaya yetu ya Magu. Ikiwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenda kujenga madarasa haya ili kupunguza hadha ya wanafunzi kusubiria kupishana, kwa maana kuwa na session mbili. Sasa tunakwenda kuwapeleka wanafunzi wote, wanaingia asubuhi saa 1 na watatoka wote ile saa 9:30 ama saa 8:30 kama ambavyo maelekezo ya Wizara ya Elimu yanavyotaka. Hakuna mtoto atakayebaki nyumbani kupishana na mwenzake, lakini hakuna mtoto atakayesubiria kwamba lazima tutafute eneo lingine aende akasome. Watoto watakwenda kusoma mahali ambapo madarasa yamejengwa ya kutosha, na bado pia tuna madawati humo ndani, kila darasa madawati yako ya kutosha, na madarasa haya ni bora. Na rai yangu, wazazi wote ambao wana watoto wamefaulu kwenda kidato cha kwanza kumaliza darasa la saba, waje wafike kwa wakati, waje wasome. Tarehe 17 mwezi wa kwanza tunapofungua shule, watoto wote waliofaulu kwenda shule waje wasome. Na kama kuna mzazi atamweka mtoto nyumbani, hatua kali nitazichukua, kwa sababu nitafuatilia mwenyewe nyumba kwa nyumba, nikiwa na orodha ya watoto waliofaulu, nikiwa na OCD pembeni yangu, nikiwa na DAS, katibu tawala wa wilaya yetu. Tutakwenda pamoja na vyombo vyangu vya ulinzi na usalama na mkurugenzi kuhakikisha tunawasaka wanafunzi wote waliofaulu alafu mzazi wameweka nyumbani. Na nimetoa maelekezo pia, mtoto ambaye amefaulu aende akasome, madarasa yako ya kutosha, hayana shida. Hakuna ulazima mzazi kuanza kunungunika, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameshaleta fedha. Sasa wewe kaa na mtoto wako, tutaanguka na wewe.
Mkuu wa Jeshi la Polisi wilaya ya Magu. Kimsingi tumelipokea agizo la Mheshimiwa DC kuhusiana na masuala ya wazazi ambao watashindwa kuwapeleka watoto wao shuleni baada ya shule kufunguliwa tarehe 17. Sisi kama Jeshi la Polisi tutasimamia sheria kuhakikisha wazazi wote ambao wanahusika na swala la kutopeleka watoto shule wanachukuliwa hatua na kufikishwa katika vyombo vya kisheria, ili at least katika hali ya kawaida maelekezo ya Mheshimiwa Rais yawe yametekelezwa na wale watoto wote waweze kufika shuleni, waende katika hali nzuri, ili mwisho wa siku tuwe na kizazi ambacho kimeelimika.
Ya mradi huu tumeanza kuutekeleza tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka huu, ambapo tulianza na zoezi la kuchimba msingi, na uchimbaji wa msingi ulifanywa kwa nguvu za wananchi, na baada ya hapo taratibu nyingine za ujenzi ziliendelea, japo kwa namna moja au nyingine tulicheleweshwa na simenti pamoja na nondo zilichelewa kufika. Kwa hiyo tukaanza ujenzi tarehe 10 mwezi wa 11.
Lakini mpaka sasa hivi tumefikia hatua nzuri kwa sababu tumeshapaka rangi na kesho tunaweka vioo, madawati tumefikia 90%. Kwa hiyo kufikia tarehe 25 tutakuwa tumeshamaliza kila kitu.
Labda tu mimi nipende kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuletea mradi huu wa madarasa, kwa sababu ni kweli tunao msongamano mkubwa wa vijana au wanafunzi. Lakini pia nipende kuishukuru Kamati ya Ulinzi na Usalama ya wilaya ya Magu kwa kushirikiana nasi katika ujenzi huu tangu tumeanza katika hatua zote za ujenzi wa shule hii. Lakini pia nipende tu kuwakaribisha wazazi wote wenye watoto ambao wamechaguliwa kidato cha kwanza mwaka 2022 wawalete watoto wao, madarasa yapo, walimu wapo, waweze kupata kipindi chao au waweze kusoma vizuri. Asante sana. Kwa wanafunzi wote ambao wamechaguliwa kwa mwaka huu wa masomo mwaka 2022 wafike kwa wakati, kwa sababu madarasa yapo, yako tayari kabisa, yapo tayari, wasiwe na wasiwasi. Hatuna uhaba wa madawati wala madarasa, yapo ya kutosha, wafike kwa wakati. Asante.